Shemeji. Mambo.
Umenitaja?
Ah, shemeji. Mzima.
Shemeji.
Ah.
Shemeji kwa nani?
Ah, mimi hapa bwana. Mimi ujue mimi sikufahamu sana. Ehe, ila na mwanangu anaitwa Kusmata. Eh, yule mwanangu aliniambia bwana na mchumba mmoja hivi mtoto mkali. Si ndio naitwa na?
Eh, na.
Eh, nilivyokuona tu nikamjua huyu shemeji yangu. Umeona bwana. Eh, rafiki yangu mimi aliniambia wewe mchumba wake.
Ah.
Eh, aliniambia wewe mchumba wake afu hata hivyo. Ana nani?
Ah, hamna shida, unajua ndio hivyo tumetoka mbali sana, yani mbali. Yaani mimi na Jay kitambo.
Ah.
Kwa hiyo amekwambia mimi uniite shemeji.
Eh, kwa sababu ujue mwanangu mimi waga anifichi kitu. Yaani anifichagi kitu kabisa. Na kama hivi akishakuwa na mwanamke lazima anifikishie ujumbe bwana Kevo, mtaa fulani kuna mwanamke shemeji yako, kwa sababu si unajua naweza tukabumiana afu nikakutamani tu hivi hivi shemeji bila kukujua. Inakuwa ileti picha nzuri.
Eh, kweli sio mbaya.
Eh.
Kaongea vizuri kujitambulisha mapema.
Kwa hiyo shemeji wewe nyumbani wapi?
Ah, mimi naelekea huku bondeni ila mtaani huku juu.
Ah, okay. Na hapa sasa hivi upo kwenye mizunguko mizunguko.
Eh, naenda hivi ila sikawii sana narudi.
Ah, sema na shemeji chombo. Yaani unajua mwanangu anajua kuchagua. Yaani yule mwanangu anajua kuchagua.
Hamna bwana.
Yaani wewe vitu vibaya havitaki. Anataka pisi kali. Yaani kiukweli shemeji bwana mimi nikusifie. Yaani pale kwa mwanangu pale, pale umepata.
Mm.
Yaani pale umepata.
Mm.
Na hivi jinsi ulivyokuwa mzuri na yeye alivyokuwa handsome. Mkipata kitoto chenu wenyewe sijui kisi brown handsome.
Hamna bwana, kawaida tu.
Ah, shemeji bwana. Mimi naitwa Kevo. Alikwambia?
Ah, aliwahi kuniambia kama ana rafiki yake anaitwa Kevo.
Ah.
Eh, sema nikiwa nakuja mtaani na kwa sikuonaji sana.
Ah, mimi mtu wa kutoka, mimi nazurura sana. Yeye mwenyewe ananijua ananitayaya. Mimi nazurura sana yeye. Ananitayaya. Basi sawa shemeji, mimi napiga round hivi juu juu hivi.
Mm.
Wewe tutaonana kama mtaani ni hapo nani, nitakuwa nakuja kukusalimia.
Ah, poa, usijali bwana.
Haya, nikuache bwana.
Mm, baadaye.
Bye.
Haya, bye. Hivi Jemi ananichukuliaje? Kwa hiyo yani ananitangazia tangazia kwa watu kama mimi ni demu wake. Sasa ngoja nitamkomesha. Sasa kama ningekuwa namtaka Kevo, tena watu wengine sijui wakoje.
Kwanza ile audio umeipata?
Audio ana.
Ile afanya mambo yako.
Mimi shapata ishaanza kufanya na machallenge.
Ah.
Unakuja kuniuliza mimi kitu kama hicho?
Kwa kweli upo moto mwanangu.
Mapema, mimi sinaga muda wa kuchelewa chelewa mwanangu. Mimi simu nao tena.
Eh.
Alafu pale kuna wifi ya bure. Ah. Ana mambo mengi.
Ngoma umeionaje lakini? Ngoma.
Ngoma kali.
Ngoma kali.
Eh, ngoma kali.
Eh, mule maonyama. Sasa pale wenyewe tunasikilizia sikilizia mavideo.
Eh.
Eh, tunasikilizia nini tutoe mavideo nini. Sema ile lazima tutoe video. Alafu kichupa chake sasa kinakuwa cha tofauti na hao wanamuziki wengine hao.
Eh.
Sio shazoea na kalili kufanya sehemu moja nini location zinafanana.
Muhimu. Eh. Eh.
Sasa sisi tunataka tufanye location moja pambe kali.
Ndio inavyotakiwa, hivyo ndio inavyotakiwa.
Eh.
Yaani unajua unawabadilisha watu ladha.
Ya. Ameni mwanangu.
Eh, yaani kama
Sema sasa. Nakumbuka. Ujue wakati naingia pale juu pale nani pale kwenye fundi baskeli pale waga sinadaga sana pale kwa fundi baskeli.
eh ndio.
Nimetoka pale nikasema subiri niongoze ongoze hivi nimpie mwanangu hai bwana.
Eh.
Mhm. Yaani unajua eh?
Umekuta nini? Ajali au? Umekuta ajali?
Ajali.
Eh.
Sasa ajali mimi ningekuwa nacheka mwangu singekuwa nahuzunika sasa. Nimekutana na chombo.
Ah.
Chombo, mtoto chombo kumbe yule.
Nani?
Poa, mtoto mzuri bwana.
Nani?
Ah, nani umemsahau? Yaani mimi nilivyomwangalia hivi nikasema kweli kabisa mwanangu kachagua.
Nani? Nani?
Wewe mpenzi wako mjui?
Ah, mpenzi wangu mimi.
Eh.
Ungesema sasa umekutana na shemeji yako. Anajua unakuwa unazunguka zunguka mbuyu.
Oh, shemeji mzuri mwanangu.
Eh.
Serious. Yaani shemeji mzuri mkali vibaya. Afu mpole. Unajua namsalimia hivi.
Mm. Umesema mitaa ipi?
Ananifurahia. Mitaa wakati naenda kwa yule blaza fundi baskeli yule kwa sababu kuna baskeli ya dogo pale nilipeleka.
Ili baskeli, ili barabara kubwa hivi kama kuna mauchafu mauchafu hivi.
Eh, pale ndo nimekutana naye ile.
Oh. Nani na au nani?
Huyo demu wako na sasa.
Na ah.
Sasa kumbe mwanangu muda wote mimi naongea hizi kodi ulikuwa hujamuelewa. Ah, kweli demu wako mkali hadi umemsahau.
Yaani so kama nimemsahau, so kama nimemsahau.
Eh.
Umeona bwana, nilikuwa najaribu kufikiria. Unajua uzuri wa ule mtoto.
Ah, mzuri.
Kwanza hapendagi kuzurura zurura ovyo. Yaani umenielewa?
Mm.
Hapendagi kuzurura ovyo. Yaani ni mtu fulani classic, katulia.
Ah.
Yaani mimi mpaka sometime namlaumu. Baby, kwani unapenda kukaa ndani humo utazidi kwa mweupe?
Ah ah.
Sijui unanielewa vizuri?
Acha wivu sasa.
Ah, so wivu.
Huo wivu.
Umeona chombo kama kile kikitembea hivi ndio sometime unakuta ajali za bodaboda.
Eh. Eh. Wenyewe kwa wenyewe.
Unakuta labda mtu
Sema mtoto mkali. Wewe je, mtoto mkali.
Oh.
Babangu mtoto yani kwanza mimi mwenyewe tu shemeji kiukweli nimemwambia mimi mwanangu yupo hivi akiwa na mwanamke waga anatulia. Alafu vitu vyake anaangaliaga vile vizuri vizuri tu.
yaani so hivyo tu.
Wewe usimwache mwanangu.
Yaani anamwacha yule pale kwa kumwangalia tu yeye mwenyewe ananipenda vibaya mno.
Haki ya Mungu nakuapia. Anakupenda.
Vibaya mno.
Basi anaonekana anakupenda kweli kwa sababu mimi nilipokuzungumzia wewe kidogo tu akawa amekujua piwa kabisa. Anakupa.
Vipi?
Shwari.
Shwari mzima.
Mzima kabisa.
Mambo.
Oh.
Ah.
Yaani nimechoka hapa.
Pole.
Sasa je, njaa inaniuma. Yaani mimba sasa hivi inanisumbua kama nini.
Baba, na mimba. Na mimba juu, wewe mtoto mkali sana huyo, mimi sinakwambia sana.
Ndio hivyo bwana. Yaani hapa sijala tangu asubuhi na kutafuta huko kote sijakuona.
Ya Mungu.
Ipo hiyo hela bwana, mimi nikale.
Bahati hiyo. Anatoa mapacha hapo mtoto alipokuwa mzuri anatoa. Kwa hiyo hapo shemeji wewe nani? Mama Kijacho.
Eh, shemeji.
Hongera sana, hongera sana. Ujue bwana kuwa na mtoto. Unakumbuka nilivyokuambia? Yule handsome boy, wewe mwenyewe ulivyo mzuri, mkipata mtoto wenu mzuri vibaya mno.
Samahani mama.
Ah, je bwana hujalemba.
Naweza tukaongea.
Oya, wewe ongea tu hapa hapa.
Nakwambiaje? Wewe umesema
Ah, hem kaa kwanza hapo juu. Haya ongea.
umesema kwamba una mimba.
Na mimi.
Fly. Inabidi ufurahi, hiyo ni baraka hiyo.
Nataka kujua.
Mbona unamficha mwenzio? Hem ongea asikie.
Ah, msikia je, mimba ni baraka. Kwa hiyo hapo cha kufanya sasa hivi ni kupambana, kutafuta hela nyingi kwa ajili ya kuwekeza kwa mtoto. Sio, umenielewa? Eh, kwa hiyo msikilize shemeji anaongea nini.
Wewe subiri, mimi ngoja.
Ah, haina no.
Ndio naulizaje? Yaani mimba imekuwaje kwaje?
Hujui? Leo hujui mimi imekuwaje kwaje. Kwa hiyo unavokaa maskani na wenzio unawaambia kwamba mimi ni demu wako. Sasa hivi hujui mimba imekuwaje kuwaje, si ndio?
Mm.
Mm? Kwa nini usiwaambie ukweli kama mimi ni rafiki yako? Haya, mimi tumetoka lini? Umenitongoza wapi? Tumelala wapi? Leo hii unaambia marafiki zako mimi demu wako. Kama ningekuwa nampenda huyu au ndo Kevo mimi ananipenda, si ndio ushanizibia riziki, mimi nishakosa mume saizi.
Ah.
Yaani ujue ipoje?
Kumbe wewe dadi, umesikia?
Yaani nisikilize.
Umesikia je? Yaani mwenyewe natamani nikucheke lakini sasa inabidi nitulie tu.
Ndio maana nasemaje? Yaani umeona?
Wewe lea mimba, lea mimba hiyo.
Eh.
Yaani ipo vipi?
Ah, lea mimba.
Umeona alivyochukulia Kevo?
Haki ya Mungu.
Mimi huyu rafiki yangu labda yeye kamaanisha, yaani unajua kabisa mimi nimemwambia tu ule na mzuri hivi na hivi hivi na hivi, labda
Mm.
Oh, dada samahani.
mrembo.
Mimi uje sikufahamu vipi. Wewe na maana huyu hapa sio mpenzi wako au mimi masikio ndo mabovu?
Hivi. Yaani sio mpenzi wangu kabisa. Yaani hata hivi kutamaniana, yaani hatujawahi.
Kweli?
Hata siku hii. Sasa nashangaa nimekutana na wewe unaniambia eti mimi shemeji.
Sasa sikia mwanangu, wewe hapa cha kufanya basi, sawa, mimi nimekuelewa dada. Wewe hapa cha kufanya tufanye kitu kimoja mwanangu, subiri kwanza, subiri.
Yaani huyu umeona huyu
Nisikize na mimi basi, nisikize na mimi. Wewe mwanangu.
au umeona huyu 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 the way
Aha. Hamna cha wewe, wewe hapa cha kufanya hivi.
Eh.
Umesikia dada?
Mm.
Huyu inabidi wewe akakutolee mahali.
Na nani?
Kwa hiyo yani hapa tunavyotaka kufanya inabidi huyu aende kwa wazazi wako akajitambulishe. Sikashasema mpenzi wako.
Sio mpenzi wangu. Ah, sio mpenzi wangu. Yaani huyu ni rafiki yangu. Unaelewa maana urafiki?
Ah.
Huyu ni rafiki yangu. Yaani ndo hapo sasa kilichoniuma mimi wewe kuniita shemeji.
Ndio maana baba.
Kama mimi ningekuwa nakupenda wewe. Si ndo hapo tena tayari
Kweli.
Na mimi sio eti kama
hakuna mapenzi.
Hivyo vivuli sasa hivyo vinaitwaga vivuli.
nilimaanisha.
Ananibia riski. Sasa kama ungekuwa unataka kunioa.
After shot usikate Musa, kweni wakali tuimalize sini. Panikianeni, angalia jinsi ya kumaliza. Action.
Aha.
Alafu mimi sio kama sikumaanisha.
Basi sawa mwanangu, ujue sikiliza jeje, huu hapo ufala.
Yaani sikumaanisha, yaani
Yaani wewe unaofanya huo ni upumbavu. Alafu siku nyingine utakuja kumharibia mtu mazingira yake ya
ndo maana.
Kabisa.
umuhimu kwa upumbavu wako.
Eh.
Mimi nilikuwa najua wewe shemeji yangu na nikajua wewe ukapata chombo.
Siwezi wewe, siwezi kuwa na mtu kama huyu.
Ndo maana
Yaani hivyo na urafiki naye kwa vile tu ndo tumesoma wote huko. Lakini kama yani ndo ningekuwa sijasoma naye, wewe siwezi kuwa, yani siwezi kuwa na mpenzi kama huyu.
Basi sawa, wewe dada ungeenda tu, wewe niache naye, mimi namalizana naye mwenyewe.
Sema babu, umezingua. Yaani katika vitu ulivyozingua ni hivi. Umezingua bwana.
ndo maana nikanakwambiaje niache.
Ndio maana nini bwana?
Umesikia? Watakuja wengi hapa. Sasa kama unafanya tabia hii kwa kila mwanamke, unafikiri utakuwa na mimba ngapi kama hizi? Kumbe sio pisi yako wala nini mwanangu. Mimi najuaga pisi zako mbovu, umepata wapi ujasiri wa kutongoza pisi gani?
Au mimi ngoja tu niende home.